Hiyo hapo ni Mwanza Busweru, mitaa ya kishua kabisa, unaiona mita chache sana kutoka Sterinki, mitaa mizuri sana. Karibu, tunaelekea kwenye nyumba yetu inayouzwa. Karibu sana, mitaa mizuri kweli kweli, mitaa ya kibabe naiona mitaa mizuri mno. Karibu sana. Nyumba yetu hiyo hapo inayouzwa. Nyumba yetu ndio hiyo hapo inayouzwa. Unaiona hiyo ndio fence. Iko ndani ya fence. Gari mpaka ndani. Karibu sana. Tunaingia ndani. Hapo ndo ndani ya fence. Naona nyumba ilivyokaa. Naiona nyumba yetu nzuri kweli kweli. Miti ya matunda ya kutosha. Eneo kubwa la kutosha. Karibu. Miti ya matunda unaiona.
Wakati tunapiga mnada na sisi tuendelee.
Hapo ndani ya fence. Majirani, eneo kubwa. Eneo zuri la kishua. Naona eneo zuri kweli kweli. Matenki ya maji ya kutosha. Karibu sana. Hicho ni kisima cha maji. Hicho hapo ni chumba cha nje nakiona. Karibu sana. Nyumba yote ni paving tupu. Unaiona nyumba yetu. Nyumba nzuri ya kisasa. Nyumba kubwa haiwezi kuenea kwenye simu. Tenki la maji. Kuna tenki la maji, kuna visima viwili vya maji na kuna bomba la maji. Karibu sana. Hapo ni sebuleni. Angalia sebule ilivyo kubwa. Sebule yetu kubwa kweli kweli, unaiona ilivyo. Unaona sebule? Unaona decoration, taa za ukutani hizo. Hiyo hapo ni dining. Naiona dining nzuri kubwa. Tunaenda chumbani. Vyumba ni vikubwa kweli kweli. Angalia chumba kilivyo kikubwa hicho. Chumba kikubwa kweli kweli. Karibu sana. Hiyo hapo ni choo ya public. Naiona choo nzuri imekamilika. Karibu sana. Hiyo ni choo upande wa master. Angalia choo ilivyo kubwa na imekamilika kila kitu. Naiona chumba ilivyo kubwa kweli kweli. Chumba kubwa kweli kweli nzuri. Karibu sana. Hapo ni jikoni. Hapa ni sehemu ya kuweka kabati ya vyombo. Yote hili ni eneo la jikoni. Angalia ilivyojengwa vizuri. Imekamilika, iko tayari kwa matumizi. Jiko zuri kweli kweli. Milango mizuri ya kisasa. Karibu. Hiyo hapo ni choo ya nje. Naiona choo ya nje nayo iko vizuri kweli kweli. Choo ya nje hiyo, karibu.
Wako. Ndio maana mle ndani zinaonekana kama zina pesa.